Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, karibu sana hapa sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani. Na kubwa zaidi ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na michakato ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanampata kocha ambaye atakuja kukaa nafasi ya Abdelhak Benchikha ambaye sasa amekwisha kuondoka. Na kwa muda hivi sasa ndani ya Simba Sports timu itakuwa chini ya Juma Mgunda. Sasa yapo masomo ambayo Simba Sports wamejifunza au wanatakiwa kujifunza kutoka kwa kocha aliyepita Abdelhak Benchikha. Kabla sija kujuza ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo hizo, basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo pindi tu tunapokuwa tumeziweka saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Simba Sports kwa hivi sasa wameingia kwenye historia nyingine tena kwamba wamewahi kuwa na kocha mwenye profile kubwa barani Afrika anaitwa Abdelhak Benchikha, lakini mwisho wa siku ni kwamba malengo ambayo alikuwa wamemwitia Benchikha hayajatimia hata moja ndani ya Simba Sports. Na hivyo imebidi Abdelhak Benchikha aweze kuondoka. Sasa masomo ambayo Simba Sports wanatakiwa kuyapata kutoka kwa Benchikha, namba moja ni kwamba Simba mpaka hivi sasa watambue kwamba wana kikosi ambacho hakiendani na makocha wenye profile kubwa barani Afrika. Kwa nini? Kwa sababu Abdelhak Benchikha tokea ameingia ndani ya Simba Sports hakuna hata siku moja ambayo amewahi kuwasifia wachezaji wa Simba Sports kwamba leo wamenifurahisha. Yeye siku zote amekuwa akionekana kutoridhishwa na kiwango cha wachezaji wa Simba ambao wapo hivi sasa, na hivi juzi amekuja kupigilia msumari mzito sana mara baada ya kuwa amefungwa na Young Africans bao 2-1, akawa ametamka wazi kwamba wachezaji wa Simba hawamuelewi na anatamani tu kwenye msimu ujao Simba waweze kufanya mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi. Kwa hiyo huo ni ujumbe kwenda kwao kwamba kwa hivi sasa inabidi wahakikishe kwamba wanatafuta kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi kama wanahitaji kuchukua ubingwa wa bara la Afrika kwa maana ya CAF Champions League na mataji mengine makubwa sana barani Afrika. Lakini vile vile Simba lazima wahakikishe wanaimarisha safu yao ya uongozi. Hiyo pia ni somo ambalo inabidi walichukua kutoka kwa Abdelhak Benchikha, kwa sababu tokea Benchikha amefika imeonekana kwamba wachezaji ambao anawataka viongozi wanashindwa kumletea. Unaona? Kwa maana yake kuna gap hapo. Benchikha anahitaji striker bora, lakini Simba Sports wamemletea Fred Michael na Jobe, wachezaji ambao bado hata kuja kuwapa nafasi ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo Simba lazima wahakikishe kwa hivi sasa wanapitia kwenye msimu wa moto ili tu waweze kung'aa kama dhahabu. Kinyume na hapo, maana yake changamoto itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo sasa Simba itakuwa chini ya kocha Juma Mgunda ambaye alikuwepo kabla ya kujioa Robertinho na baadaye akawa amekuja Abdelhak Benchikha. Kwa hivi sasa tena Simba imebaki mikononi mwa Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola. Hawa ambao pia ni moja kati ya makocha wenye profile kubwa sana kwa Tanzania. Na kama Simba wataendelea kuamini, mimi naamini bado wanaweza kufanya kitu kizuri ndani ya Simba Sports kwa sababu hawa ni wamewahi kupita ndani ya Simba, wanaojua vizuri mfumo wa Simba, falsafa zake katika uchezaji. Kwa naamini bado wanaweza kufanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports. Mimi nataka mtazamaji uniambie, wao nadhani ni kipi Simba ambacho wanatakiwa kukifanya kwa hivi sasa kama wanahitaji kurudi kwenye ubora mkubwa Tanzania na hata barani Afrika. Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante na endelea kutufuatilia.